Is good. All the time.
God is good.
God is good.
Thank you for coming, everybody.
Asante nyote kwa kuja wote,
Very happy to see you again.
na ninayokuwa na furaha kuwaona tena. Acha nitengeneze kipaza sauti changu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Okay. Can you hear me?
Je, mnaweza mkanisikia?
Amen.
Hey.
Let's put our hands together.
Acha tupige mikono yetu.
Put your hands together.
Siwezi
Come on, one more time again. One more time again. Hallelujah.
piga mikono na all the time.
God is good. I don't know what to say because Mama Venice, she went to my subject.
Kwa sababu Mama Venice aliingia katika kichwa changu cha neno leo.
Amen.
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 It's almost done.
So nilikuwa kama vile namaliza.
This is a sad story.
Hii ni hadithi ya huzuni sana.
I was crying myself.
Mimi peke yangu nilikuwa nikilia ndani
3 more years.
miaka 3.
And the job did 7 years.
Na Yobu alifanya miaka 7.
Amen.
Amen.
Let it be.
Acha ifanyike hivyo.
Amen.
Amen.
Your suffering today is your glory tomorrow.
Mateso yako ya leo ni utukufu wako wa kesho.
Yes. Yes.
Amen.
Yes.
Amen.
You know why suffering today?
Unajua ile mateso ambayo unayo leo, kesho itakuwa utukufu yako.
Tomorrow will be your glory. Let it be.
Acha ifanyike hivyo.
And you need to suffer to make your glory tomorrow.
Unatakiwa kuteswa leo ufanye utukufu kwa kesho.
If you're not suffering, there is nothing.
Kama hauteseki, hakuna kitu.
You went to work,
Ulienda kazini,
it's not suffering.
haiko mateso ile.
After money come to your check,
Kisha pesa unakia kanisani, unaanza cheka.
you were laughing. Is it? Eh, Papa Missy?
Ni hivyo Papa Hamisi.
Let me call the name. I'm sorry just to call.
Acha
You go to work.
unaenda kazini, unatumika kwa nguvu sana, unatoka jasho.
You working so hard and sweating. Is in?
Haina hivyo.
And you say, my job is very tough.
Na unasema kazi yangu ni ngumu sana.
There is colleagues.
Kuko wa ndugu unatumika nao, kuko wagonjwa wala yote ambayo ile mnapenda kumaanisha, na unaenda nyumbani, nini inatokea?
There is a patient, whatever I'm going to say. And then you go home. What happened? Stressful.
Unakuwa tena mwenye huzuni.
Amen. And after stress,
Amen, mwenye mawazo. Na kisha ile mawazo mengi na kunungunika,
the things of spirit,
mambo ya roho,
you must manifest a suffering.
unatakiwa kuonesha wala kupitia mateso.
Mama, there is let it be.
Mama Venice, acha iwe hivyo.
You're suffering today.
Mateso yako ya leo, machozi yako ya leo, na kuachana ndoa yako ya leo, unapiganishwa kazini, kuna mtu ambaye iko mgonjwa, acha tuje.
You're crying today. You're divorced today. You're working, you are fighting your job. Somebody is sick. Let it come. This is a life.
Hii ni maisha.
Emotional life.
Hii ni maisha ya kihisia ambayo inajaa manunguniko, lakini kesho
Stressful. But tomorrow is your hope and the glory.
unatumaini utukufu.
Thank you for coming, everybody, again. Thank you for the committee of the church and everybody working together and staff.
Asante kwa kuja nyinyi nyote. Asante kwa kamati ya kanisa na wote ambao tunatumika nao wa staff ya kamati.
And also coming today is not by yourself.
Na pia kuja kwenu leo haikukuwa kwa nguvu zako binafsi.
There's somebody who pushed you to come today here.
Yes.
Kuna mtu ambaye amekusukuma hapo uje leo.
There is something we want to just share together.
Kuna kitu ambacho tunataka kugawanya pamoja.
Let's open the Bible and go to Romans 8.
Acha fungule Biblia yako. One katika Warumi 9:8.
Romans 8.
Warumi 8.
I don't have a title, but we will find it in Romans 8 together.
Sijakuwa na kichwa lakini tutaigundua hapa tukisoma.
And then I don't have enough time.
Na leo sina muda kabisa wa kutosha.
Amen.
Amen.
Romans 8
Warumi 8
and the verse 1 to 4.
tutaanza 1 mpaka 4. Ninaanza kwa Kiswahili. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale asiyowezekana kwa sheria, kwa vile inavyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizike ndani yetu sisi, tusienda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Amen.
Can I open Zechariah?
Mwende katika kitabu cha Zakaria.
It's if it's English, you go, it's 1405 page. English, Zechariah. After it's just go to the number 1411. The page number 1411. Zechariah 4,
Zakaria 4
and you can read 6.
tenda kwa 6 pale. Naenda kwa Kiswahili. Akajibu akanyambia akisema, ili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Hallelujah. Thank you so much for this scripture.
Asante sana kwa hii maandiko.
I want to just remind you for Pastor John for last week.
Mimi napenda tu kuwakumbusha kutokea mambo ambayo Pastor John alisema wiki mbili iliyopita.
That was a strong, full scripture for Ecclesiastic.
Na hii ilikuwa maandiko ya nguvu sana yenye uwezo kutokea kwa Ecclesiastes.
We are passing through seasons.
Kwa mambo ya nyakati.
Amen.
Tunapitia nyakati.
Everybody, we are sitting here, we are passing through season.
Wote ambao mnaketi mahali hapa tunapitia katika nyakati.
That's Mama Veni say, I was waiting for a long time, three years.
Ndio kwa maana Mama Venisa anasema alikuwa akisubiri muda mrefu, miaka 3.
The first day was a season.
Ya siku ya kwanza ilikuwa nyakati.
The second year was a season.
Na hii miaka ya pili pia ni nyakati.
And the third year was a season.
Na huu mwaka wa tatu pia ilikuwa nyakati.
You cry here. The birthday is here.
Ulilia hapa. Na hapa palikuwa siku yako ya kuzaliwa.
The church is here.
Na hapa palikuwa kanisa.
And you are happy to receive a message.
Na hapa uko na furaha kupokea hii ujumbe.
Every time we are living, we need to experience a suffering.
Kila wakati tunaishi, tunatakiwa kupitia mateso.
And when we suffer, we make our own glory.
Na wakati tunapoteswa, tuko tunajitengenezea utukufu wetu.
Just write it down, it's a glory and hope today.
Andika pale chini useme ni utukufu na tumaini.
The title today is the Glory and Hope.
Kichwa cha neno cha leo kinasema utukufu na tumaini.
Before you get the glory, before you get the glory, you need to have a hope.
Mbele upate utukufu, unatakiwa kuwa na matumaini.
And the hope can secure your future glory.
Na hii matumaini itaenda kulinda hii kesho yako.
Amen.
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 We're not only coming here to fetch your happiness.
Hatuko hapa tu juu ya kutafuta ile furaha.
You know, when we go outside and we have a Satan waiting for us, we need to face, we need to fight.
Unajua tutakapoenda nje, tunayo shetani akitusubiria pale nje. Tunatakiwa kukutana naye. Tunatakiwa kupigana naye.
Not by my power.
Haiko kwa sababu ya nguvu yangu.
Zachariah said, not by my power, not by my might.
Haina kwa sababu ya nguvu yangu. Haiko kwa sababu ya uwezo wangu.
There is a spirit who's fighting.
Lakini kunayo uwezo roho ambayo iko napigana.
The life we are living today is a spirit life.
Maisha ambayo tuko naishi leo ni maisha ya kiroho.
The word I'm saying here is not for flesh, it's for spirit.
Na neno ambalo niko naongelea hapa haiko ya mwili, ni ya roho.
If you can hear me, hear me through spirit.
Kama unaweza kunisikiliza, unisikie kupitia roho.
Amen.
Amen.
There is a law, the life of law.
Kunayo ile sheria ya maisha.
Maisha ya kisheria.
Oh, kuna maisha ya kisheria
Amen. And there is also the law of spirit.
na kuna sheria ya roho pia.
The law of spirit we call the law of grace.
Na hii sheria ya roho tunaita ni neema.
If you want to continue to live of fleshly,
Kama unapenda kuishi maisha ya kimwili,
you will be, that's for the law will be with you.
na ile sheria itakuwa juu yako.
Can I give an example?
Acha nikupatie mfano.
A small young caught stealing a cell phone.
Oh, mtoto mdogo anaiba simu.
And there is a judge.
Na kuko pale huyu mwamzi.
And the judge offer him a forgiveness.
Na huyu mwamzi anampatia huruma.
Amen.
Amen.
What about in spirit your God cannot just, like the judge can pardon somebody?
Kama vile huyu mwamzi anaweza kukusamehe mambo yako ya kiroho.
What about somebody can sacrifice the life for your sin?
Je, kama huyu mtu anaweza kutoa maisha yako juu ya dhambi yako?
If the judge can forgive, what about somebody can give his life for your sin?
Kama kanisa inaweza kusamehe.
If the judge cannot,
Kama muamzi anaweza kusamehe.
what about the Christ, Jesus,
Je, ni mara ngapi Kristo
give himself for his sin,
yule ambaye amejitoa kwa sababu ya dhambi,
and he passes your sin
akakufa kwa ajili ya dhambi yako ili apate kufanya wewe uwe huru?
and to make you free? Amen.
Amen.
The judge is flesh can pardon you his fleshly.
Huyu mwamuzi wa kiroho atakusamea mambo ya kimwili.
But what about the spirit matter?
Na je, hii mambo ya kiroho
You need to be free too.
unatakiwa pia kuwa huru.
We was reading, we went through Romans 8.
Tulienda katika kitabu cha Warumi 8.
This is what I call a chapter, powerful chapter in the Bible.
Hii njo niko nasema kama ni maandiko ya uwezo sana katika Biblia.
Why I call it powerful? Because it's talking about freedom.
Kwa sababu gani mimi naita ni ya kiroho? Kwa sababu ni ya nguvu, ni kwa sababu inaongelea huru.
What about it's only the freedom also for the hope of believer in Christ?
Inaongelea kuhusu uhuru wa matumaini ya Wakristo.
And also giving God the Holy Spirit and the promise of the future glory.
Na inatupatia Roho Mtakatifu pia ahadi ya utukufu.
And what our suffering must be here today.
Na mateso yetu itakuwa leo.
There is somebody who suffered a cross.
Kuna mtu ambaye ameteswa msalabani.
If Jesus was not nailed a cross,
Kama Yesu Kristo angetiwa msalabani, leo hatungelikuwa hapa.
but we should not be here today. We need somebody to suffer
Tunakuwa na lazima mtu mmoja ateswe ili tupate kuwa na kanisa leo.
and that we may have a church today. The glory we can have here must be found in a church.
Utukufu ambao tunaweza kuwa nayo leo inatakiwa ipatikane katika kanisa.
Let me go for this scripture and say this.
Acha niende katika maandiko na niseme hivi.
Ephesians 3:21.
Waefeso 3:23.
To him be the glory in the church
Kwake yeye ipewe utukufu katika kanisa na katika Yesu Kristo
and in Christ Jesus throughout all generation forever and ever.
kupitia hii mataifa milele na milele.
The glory is where?
Na utukufu iko wapi?
And they said to him, glory is God glory.
Na wanasema utukufu ni kwake yeye Mungu.
And the glory found in the church.
Na hii utukufu imepatikana katika kanisa.
And if it's in the church, it will be for generation and generation.
Na kama iko kanisani itakuwa ya milele na milele katika kizazi na kizazi.
Who is a strong woman can stand and also say God is good.
Nani njoo mwanamke mshujaa anaweza akasema na anasema Mungu ni mwema?
Who is a man who is strong can say God is good.
Ni mwanaume gani mwenye nguvu ambaye anaweza kusema anasema kama Mungu ni mwema?
Let me go with 8. The scripture starts with this. 1.
Na hii maandiko inaanza moja.
Freedom for condemnation.
Hii ni uhuru kwa sababu ya kwa ajili ya
Before to get a glory,
mbele ya kupata utukufu,
before to have a hope, you must be free.
mbele ya kupata matumaini, unatakiwa kwanza kuwa huru.
Amen.
Amen.
You cannot say about glory, you cannot say about hope if you're not free.
Hauwezi ukaongelea utukufu, hauwezi ukaongelea matumaini kama uko huru.
But there is somebody who can make you free.
Lakini kuna mtu anaweza akakufanya wewe kuwa huru.
Say amen.
Sema amen.
And if you want to get a glory, God can give you a glory.
Na kama unapenda kuwa na utukufu, Mungu anaweza kupatia wewe utukufu.
Himself is glory.
Yeye peke yake ni utukufu.
He can give you back glory.
Anaweza kupatia wewe utukufu.
Your hope to God and can create who just can make your future,
Matumaini yako kwa Mungu inaweza ikatengeneza kesho yako.
can make your future glory.
Inaweza kutengeneza kesho yako ya utukufu.
You're crying today can make tomorrow your future glory.
Machozi yako ya leo inaweza ikatengeneza utukufu wako wa kesho.
Your suffering today can make you are a victory.
Mateso yako ya leo.
You are.
Wewe uko mtu wa ushindi.
I was reading and said this.
Nilikuwa nikisoma na nikasema hivi.
I was reading and said this.
Nilikuwa nikisoma nasema hivi.
And the Paul began with a triumphant proclamation.
Na Paulo hapa anaanza na maneno yenye ushindi.
He didn't condemn the people who were in Christ.
Hakuwahukumu watu ambao waliokuwa ndani ya Kristo.
And then Paul said this.
Na Paulo akasema,
The law of spirit has freed us.
aseme hii sheria ya Roho imetuweka sisi kuwa huru.
You are free indeed if you are in the Christ.
Wewe uko huru kabisa kama uko katika Kristo.
If you want to come to Christ and be free, you must believe Jesus Christ.
Kama unapenda kuwa kwa Kristo na unapenda kuwa huru, unatakiwa kumwamini Yesu Kristo.
You start first your glory. You be starting with your glory.
Utaanza na utukufu
And we make your hope one day and start to build your future.
na itaanza kutengeneza matumaini yako na itaanza kutengeneza kesho yako.
Amen.
Amen.
And Galatians 5:1 said this.
Wagalata Wagalatia
5:1.
5:1 nasema hivi.
We talk about the freedom that Christ has given for us.
Tuko naongelea hii uhuru ambayo Yesu Kristo ametupatia.
You are free to decide today to say something and say this, I'm free.
Leo uko na uhuru ya kukamata na unasema mimi niko huru.
As a judge can set somebody free,
Kama vile huyu mwamuzi anaweza kuacha mtu awe huru,
and then Jesus also can set you free.
Yesu Kristo pia anaweza kukuachilia uwe huru.
But the free is free indeed.
Lakini hii uhuru ya Yesu ni uhuru wa kabisa.
It's free forever and ever.
Hii ni ya milele na milele.
It's not only judge can set you free today.
Haiko tu ile ambayo hii huyu mwamuzi anaweza kupatia leo.
If you steal again, he put you in a jail.
Kama unaiba tena na kutia gerezani.
But Jesus is not that.
Lakini Yesu Kristo haiko vile.
Remember the lady who was caught in prostitution, adultery.
Umkumbuke huyu mwanamke ambaye amekutana katika hii uzinifu.
The law of Moses, she must die.
Hii sheria Musa alisema alitakiwa auawe.
But Jesus with the word, only without any scripture, or any just law,
Yesu Kristo peke yake bila sheria, bila maneno,
he brings up the law of spirit.
akaleta hii sheria ya roho.
Who never sinned can throw the stone first.
Yule ambaye hajawahi kutenda dhambi au wa kwanza kutupa mawe.
Amen.
Amen.
This is the law of Moses.
Hii ilikuwa sheria ya Musa, ilikuwa ya mwili.
It's flesh. It's for flesh, for physical.
Hii ilikuwa ya mwili.
And this is a law of spirit.
Na hii ilikuwa sheria ya kiroho.
Who never sinned can throw first the stone.
Huyu yule ambaye hajawahi kutenda dhambi au wa kwanza kutupa mawe.
There is a flesh and there is spirit.
Kuna mwili na kuna roho.
If you are forgiven here,
Kama unasamehewa hapa,
Jesus is capable to forgive you indeed.
Yesu Kristo anayo uwezo wa kukusamehe kabisa.
The addiction you are passing through
Ile addiction ambayo uko unapitia na ile matatizo ambayo uko unapitia, uko unaenda kujihukumu peke yako.
and the problem you are passing today, you are condemning yourself. You are judging yourself.
Uko unaenda kujihukumu peke yako.
Don't judge yourself. There is somebody who the judgment belongs to him.
Usijihukumu peke yako. Kunayo mtu yule ambaye mahukumu inamrudilia yeye, na anaweza akakusamehe wewe na akakufanya wewe uwe huru.
Give him, he can forgive you and set you free. Hallelujah.
Amen.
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 Are you ready to be free?
Je, uko tayari kuwekwa huru?
And then the second one, it's a life.
Na ya pili, maisha.
Life, what life? Life. Let me see, maybe too much paper here.
Acha niangalie, kuna vikaratasi nyingi hapa leo.
The life in spirit
Maisha ya roho.
vs life in flesh.
Utofauti kati ya maisha ya kimwili na maisha ya kiroho.
You must, the living by spirit.
Unatakiwa kuishi katika roho.
If you want the glory, don't make everything in flesh.
Kama unapenda utukufu, usifanye kila kitu katika kimwili.
You must have 60 or 70% for spirit.
6%?
60 or 70. 70. Sabini. Amen. Amen. Is that Sabini? 70% for spirit. Come on.
Okay, unatakiwa kuwa na 70% ya kiroho.
That's in French, even French, okay?
Yes.
Now, kisha yake, the most left, it's for the flesh.
Na hii 30% inatakiwa kuwa kwenda kumwili.
This is how called living in spirit.
Hii ndio tunaita maisha ya kimwili, ya kiroho.
And the Roman 8:5. Can we read the Pastor
Tafadhali tusome katika Warumi
8:5-11?
8:5 mpaka 11.
Romans 5,
Yes.
verse 8. Okay.
Yes.
God demonstrated his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us.
Okay, you put it 5:11.
Oh, 5:11.
5:11.
Romans chapter 5, verse 11. Not only it is so, but we also boast in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have now received reconciliation. 12.
Yes.
12. Therefore, just as a sinner entering the world through one man, and death through sin, and in this way death came to all people because all sin.
Amen.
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 We are talking for the second one is living the spirit life.
Tuliko naongelea ya pili ambayo inamaanisha kuishi katika maisha ya kiroho.
We must live by the Spirit.
Tunatakiwa kuishi maisha ya kiroho.
And when we live by Spirit, and the believer called to set the mind in the things of Spirit
Na tunapoishi maisha ya kiroho, na hawa waamini wanatakiwa kutia mafikira yao katika vitu vya kiroho,
than to set something for flesh.
Bali kufanya mambo ya kimwili.
I want to give you the example.
Mimi nitakupatia mfano.
A man struggle with temptation
Mtu ambaye amesumbuliwa sana na majaribu
by choosing to focus on God's word.
na akapata akachagua kuishi katika maisha ya kumfuata Mungu.
I would say just a person can choose what focus the thought on God,
Mtu binafsi anatakiwa kuchagua wala kuishi kutia mafikira yake kwa Mungu wala kutia mafikira yake katika hii mwelekezo wa kiroho.
and the believer can choose to focus on the spirit guidance. The glory come with spirit.
Utukufu inakuja na kiroho.
We must be in God's spirit.
Tunatakiwa kuwa katika hali ya kiroho.
Paul wants to say this.
Paulo akasema hivi,
There is difference between living according to the flesh and living according to the spirit.
kunayo utofauti ya kuishi katika maisha ya kimwili wala maisha ya kiroho.
And the peace are found in the spirit.
Na hii amani inapatikana katika roho.
If you are in the spirit, you can have peace.
Ukiwa katika kiroho utapata amani.
But if you are in the flesh,
Kama unakuwa katika kimwili,
flesh cannot just satisfy you.
mwili haita kukuridhisha.
And when we go to this book of Galatians 5:16 to 17, and which exhort us to walk in the spirit and not satisfy the desire of flesh.
Na tukienda katika kitabu cha Wagalatia 5:16 mpaka 17, inatupatia moyo ya kutembea katika maisha ya kimwili, ya kiroho, hapana ya kimwili.
I want to say this. I want to say this.
Mimi napenda kusema hivi, wewe uko na hisia zako,
You have your feeling. You have your desire.
uko na tamaa yako, wala kutaka kwako.
Kutaka kwako. Aina kutaka.
Okay, kutaka kwako,
Desire. And you have your decision.
na uko na maamuzi yako.
Amen.
Amen.
If you get your feeling
Kama unatia hisia yako na unaenda kujikontrole.
and you control yourself, your feeling, you make a bad decision. If you control your feeling,
Kama unaenda kukontrole hisia zako,
kama unatawala kwenye kwa hisia yako, amen, and you can make a bad decision
kama unatawala hisia yako, unaweza kufanya maamuzi mabaya
because you are in flesh,
kwa sababu ungali kimwili,
because you want to satisfy yourself,
kwa sababu unataka kujiridhisha peke yako, kwa sababu hii ni kutaka kwako.
because it's your desire. But if you get your feeling, you give to the master of the feeling.
Lakini kama unafanya hisia yako, unampatia huyu bwana wa hisia,
Amen. You get your desire,
unakamata kutaka kwako,
and you give to the master of kutaka, desire. Amen.
unampatia huyu bwana wa kutaka.
Hallelujah.
Amen.
You make a good decision.
Utafanya maamuzi mazuri.
If you give God to control your life,
Kama unampatia Mungu aende kutawala maisha yako, pamoja na Mungu kila kitu kitakuwa vizuri.
with God, everything will be good. Amen.
Amen.
But if you say it's me,
Kama unasema ni mimi tu,
everybody believe God.
mtu yote anamwamini Mungu,
But there is only one, every church, they are just worshiping God.
makanisa yote inamwabudu Mungu,
There is only one more point.
lakini kunayo hii nukta tu moja peke yake.
Did the church use the thinking, or they believe God by thinking or by heart?
Je, hii kanisa inatumia mawazo yao wala inatumia moyo wao?
Love God. How do you want to love your God?
Je, unatakiwa kumpenda Mungu? Je?
What?
Je, unatakiwa kumpenda Mungu?
If you love God here,
Kama unampenda Mungu hapa,
that will be meaningful. That's good.
hiyo itakuwa ya lazima sana.
But if you are only thinking and saying, I love God, can I give you another example?
Lakini kama unajitia kukiwazia ukifikiria na unaanza kusema mimi nampenda Mungu, je, mimi naweza kupatia ngine mfano?
You want to do construction.
Wewe unataka kufanya majengo, unapofika pale kwenye nyumba yako, Pastor Hippolyte anakupatia makaratasi, anakupatia ile plan ya nyumba,
When you get to your house, Pastor Politi get a paper, and my plan is here. And Pastor, I want to do this and that.
unasema mimi nataka fanya hivi na hivi.
Is that a real construction?
Je, hii ishakuwa majengo?
It's a small paper, that's it.
Hii tu ni kikaratasi.
It's a thinking.
Je, umeiwazia?
Now you need to put the plan in action.
Sasa unatakiwa kutia hii ambayo umetayarisha katika kazi.
When you put the paper in action, when the plan will come here now, over there will come here now.
Unapoitia katika kazi, sasa wakati hii mipango itatokea kwenye moyo wako,
I want to do it, and I like to do it.
mimi napenda kufanya hii kazi, mimi napenda kufanya nyumba yangu.
I want to make my house. It's the same of what you are worshiping God.
Na hii ni mfano vile vile kama unaweza kumwabudu Mungu.
A lot of churches, they are worshiping God because it's a business, because it's organization, because it's a thinking.
Makanisa mengi wanamwabudu Mungu kwa sababu ni biashara, kwa sababu ni organization, kwa sababu wanaifikiria,
But they not obey God.
lakini hawaende kumtii Mungu.
Believer, you can believing.
Kuamini, unaweza kuamini tu,
Whatever you can believe.
unaweza kuamini kwa jambo lolote,
But obey God is something else different.
lakini kumtii Mungu hii ni jambo lingine.
Hallelujah.
Amen.
Follow what God wants you to do.
Fuatilia ile Mungu ambaye alikuamuru ufanye.
Don't think what God wants you to do. Hallelujah.
Usiafikirie yale Mungu ambaye alikuambia ufanye.
Amen. You need action for your life. Let me go. We almost time.
Acha tuendelee, tuko nakimbilia.
You need to become a child of God.
Unatakiwa kukuwa mtoto wa Mungu.
And again, you need to suffer. You need to suffer in the future glory and future glory.
Unatakiwa pia kuteswa juu ya hii utukufu wako wa kesho.
Paul said this in 18:25.
Paulo akasema hii katika kitabu
Paul contrasts the suffering of present time of the glory of tomorrow. Analinganisha.
Paulo akalinganisha hii mateso yetu ya leo na ile utukufu ambao tutapata kesho.
We are suffering today,
Tuko tunateseka leo,
but we can have a hope tomorrow.
lakini tunaweza kuwa na matumaini ya kesho.
With the glory to come.
Na kwa ajili ya ile utukufu ije.
And Paul speaking about the hope and the patience in waiting, we need to be patient.
Na Paulo pia akaongezea kuhusu
Mama Venice said she was patient for 3 years.
kuvumilia. Mama Venice aliongea akasema alikuwa mvumilivu katika miaka 3.
And she get the result after 3 years.
Na akapata.
Because, oh, come on, she was waiting. Hallelujah.
Amen.
Akawa mvumilivu kwa nani 3 years, akawa mvumilivu miaka 3. Hallelujah.
Amen.
Tatu mpaka akapata jibu yake.
Amen.
This is we need to put in the page again. Brother in the back over there. Amen.
Amen.
We need to be, that's the way. Suffering, it can just build your future too.
Mateso inaweza pia ikajenga kesho yako.
And the suffering is momentary suffering, so short term for suffering.
Na hii mateso ni ya muda mfupi tu.
But your suffering are producing eternal glory for you.
Lakini mateso yako ikwenda kutengeneza utukufu wa kesho.
Do not complain, no complain for suffering.
Usiende kujilamante.
I never complain for suffering because it's part of my life.
Mimi sijawahi kunungunika kwa sababu hii ni katika maisha yangu.
If I cannot suffer, what to come by glory?
Kama siwezi kateswa, utukufu yangu mimi itatokea wapi?
I need my glory to come through suffering.
Mimi napenda utukufu yangu itokee kupitia hii mateso.
I don't want to eat everything in happiness and tomorrow be put part outside.
Mimi sipendi kukula kila kitu kwa furaha na kesho nitiwe nje.
And the glory come with intercession too.
Na hii utukufu inakuja tena katika hali ya maombi.
Hope there is somebody who can pray for you.
Tumaini ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukuombea.
If you believe today and you become a child of God, Jesus Christ, they say is praying for us.
Kama unaamini leo na unageuzwa kuwa mtoto wa Mungu, Yesu Kristo ataenda kukuombea.
That's why we are weak.
Ndio kwa maana sisi tuko dhaifu,
And somebody can pray for me.
na kuna mtu ambaye anaweza kaniombea.
Somebody can show me what I can do.
Ule mtu anaweza kanionyesha pia nini ya kufanya.
And when I believe, I become a Christian.
Na kama muamini anageuka Mkristo, kama siwezi nikaomba, kuna mtu ambaye kuna niombea.
If I cannot pray, there is somebody praying for me. Hallelujah.
Amen.
Somebody, they say Jesus interceding for everyone here.
Anasema Yesu Kristo anaenda kuombea kila mmoja wetu.
And they encourage us to pray in the spirit of all occasion.
Na anatupatia moyo tuombe katika kiroho kwa muda yoyote.
Pray in spirit.
Omba katika hali ya kiroho.
My last point is this.
Na nukta yangu ya mwisho nasema hivi.
All things work for good.
Vitu vyote vinatumika kwa uzuri.
Amen.
Amen.
Paul assured that everything works together for good.
Paulo alihakikishia kama vitu vyote vinatumika kwa uzuri
And those who love God, those who have been called according to the purpose of God.
kwa wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao waliitwa kwa ajili ya hii kusudi ya Mungu.
And Jeremiah said this, 29:11 said this,
Yeremia akasema 29 inasema
where God speak of the plan
Pale Mungu iko naongelea kuhusu mipango, mipango anayo juu ya maisha yetu, mipango mizuri, hapana mipango mabaya.
He has for us plan for well-being and no plan for calamity. God have a good plan for you.
Mungu iko na mipango mizuri na wewe.
Amen.
Amen.
If you keep your feeling and everything, God have a good plan for you.
Kama unaenda kuweka hisia zako na mafikiri yako, Mungu iko na mipango.
God want to adopt you.
Mungu anapenda kukuadopte.
Amen.
Amen.
God want to, you gonna be a child of God.
Mungu anapenda uwe mtoto wake.
He wanna make you to be a good child today.
Anapenda kufanya wewe uwe mtoto mzuri leo.
And if God wanna adopt you,
Kama Mungu anapenda kukuadopte,
Kukulea.
kukulea,
He wanna give you an inheritance.
anapenda kukupatia urithi.
He wanna share with you the inheritance.
Anapenda agawanye na wewe hii urithi.
Because you're suffering.
Kwa sababu hii mateso yako leo niko nasimama leo,
Today, I'm saying here, He is the King of Kings.
yeye ni mfalme wa wafalme.
After suffering, he became a King of Kings.
Kisha mateso alikuwa mfalme wa wafalme.
If Jesus didn't die on the cross, I don't know what kind of title they should give to Jesus.
Kama Yesu Kristo asingelikufa pale msalabani, mimi sijui ningempatia titre gani Yesu Kristo.
And the suffering give him today
Lakini mateso ilimpatia leo
to become a king, King of Kings.
kuwa mfalme wa wafalme.
Suffering make today
Mateso ambayo yuko nayo leo, kukuwa na kanisa leo, uteso kwa sababu ya Yesu Kristo.
to have a church today. Suffering for Jesus make you to be in a church today.
Mateso ya Yesu Kristo na kufanya uwe kanisani leo.
Dying for Jesus
Kufa kwa Yesu Kristo
make you today to become a child of God.
inakufanya wewe uwe mwana wa Mungu.
You are adopted now.
Wewe umefanywa kuwa mwana wa Mungu.
You cannot suffer again because there's somebody praying for us.
Hauwezi ukateswa tena, kwa sababu kuna yule ambaye anatuombea.
Hallelujah.
Amen.
There is somebody who's side of you,
Kuna yule ambaye anaketi pembeni yako
and they say you have a good plan for you.
na anasema iko na mpango mzuri na wewe.
Not only to reject you,
Haiko juu ya kutupilie.
not only to say to put it apart, aside, but he want to make you
Hapendi kukutia kando, lakini anapenda akufanye
to be a good person, despite what you're passing through, despite your heart broken.
uwe mtu mzuri. Haijalishi yale ambayo unapitia, haijalishi roho yako imevunjika namna gani, anapenda leo wewe uwe karibu naye,
He want you today to become closer and you become a believer, and not only a believer, but to obey him.
ukuwe mwamini. Hapana tu mwamini peke yake, lakini uone kumtii.
Hallelujah.
Amen.
We don't have a time.
Hatuna muda mingi, tafadhali tusimame.
Can we stand up? Pray this.
Uombe hivi: Baba,
Father, I need your glory
mimi napenda utukufu wako
and I need your hope to make me glory.
na mimi napenda unipatie tumaini ya utukufu wako.
If you never believe Jesus, say, Jesus, I need to get your glory now.
Kama hujawahi kumwamini Yesu Kristo, useme Yesu Kristo, mimi napenda nipate utukufu wako leo.
I need to test the spirit glory.
Mimi napenda nionje hii utukufu, hii roho.
I need to travel to shift my life.
Mimi napenda nibadilishe maisha yangu.
This is life, is life only for flesh.
Hii ni maisha tu ya kimwili.
When we go home, we will be disappeared.
Na tutakapoenda nyumbani tutapotea.
And thinking about our business, only business, home and work.
Na tutaanza kuwazia kazi za mikono na biashara wetu.
But I want you to say, God, use me.
Lakini mimi napenda leo wewe useme Mungu unitumie.
I want your spirit thinking about you.
Mimi napenda roho yangu ianze kukufikiria wewe.
Let's pray in Jesus' name.
Acha tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Father, in the name of Jesus, I want you to be with me today.
Éternel Père Dieu Tout-Puissant, par ta parole, éternel Dieu Shama, tu nous as tous invités ce soir afin que Yahweh, tout celui qui va entendre ta parole, Yahweh, soit transformé.
And I need to be closer to you. In Jesus' name we pray. Thank you for everything.
Éternel, tu nous as dit que la souffrance d'aujourd'hui est notre gloire de demain.
In Jesus' name. Who's ready to come to Jesus today and say, I want to come to Jesus to get the glory?
Nani yule yuko tayari kuya kwa Yesu Kristo leo aseme nakuya tayari kupokea utukufu?
I give you a chance.
Mimi nakupatia nafasi.
I think everybody, we are believer.
Mimi naamini ya kwamba kila mmoja wetu ameamini.
I want to give you only something.
Mimi napenda kukupatia tu kitu kimoja.
Obey God.
Mtii Mungu.
Not only believe God.
Hapana tu kumwamini.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Father, in the name of Jesus, I give the message you gave it to me.
Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mimi nimepana ujumbe ambao umenipatia leo,
And you know how the message can work for your people.
na unajua jinsi gani hii ujumbe itatumika kwa watu wako.
Bless your people.
Wabariki watu wako.
I know this entire week they will be passing through some trouble and a lot of tribulation.
Mimi najua hii wiki yote mzima watapitia mateso mengi na vitu vingi, jaribu zitakuya na vimoya vitakuwa vya kuogopesha na kutisha.
This one cannot scare anyone. Give them strength to become conqueror.
Wapatie hii nguvu, uwapatie, uwalinde, usiwache peke yao.
Secure the life. Don't leave them alone. Those who passing through some treatment,
Na wale ambao walikuwa wanapitia matunzo, wapatie nafasi waende kushinda.
and they give them the chance to succeed everything. We surrender to you because you deserve the glory.
Baba, tunaviacha yote kwako kwa sababu unastahili utukufu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Thank you so much for today.
Amen. Asante sana kwa kuja leo na Mungu awabariki.
May God bless you.
Kulichunda chamashiwi yenu chilefuma kuchikuna.